Na hivi sasa tuelekee Amu ambapo viongozi wametahadharishwa dhidi ya matamshi yanayoweza kuchochea uhasama wa kijamii katika kaunti ya Lamu. Haya yamewadia baada ya mwakilishi wanawake katika kaunti hiyo Monica Muthoni kudai kuwa mauaji katika kaunti hiyo yamechochewa kikabila. Mbunge wa Lamu Kaskazini Ruweida Mohamed akizungumza bungeni alikosoa matamshi ya Muthoni akionya kuwa huenda yakachochea mzozo wa kijamii. Matamshi yake yalikaririwa na wabunge wengine waliotoa wito kwa serikali kutafuta suluhu la kudumu ili kuisitisha ama kusitisha mashambulizi ya mara kwa mara yanayosababisha vifo na uharibifu.
Akitoa hotuba yake ya kwanza bungeni hivi majuzi, mbunge wa kaunti ya Lamu Monica Muthoni alidai kuwa yanayoendelea katika kaunti ya Lamu si vitendo vya kigaidi bali ni vita vya kikabila vinavyolenga jamii moja katika eneo hilo.
That the ongoing incident of insecurity in Lamu County were distinguished of ethnic cleansing perpetrated by the indigenous people on the Agikuyu community in the region.
Matamshi yanayoonekana kumghadhabisha mbunge wa Lamu Mashariki Ruweida Mohamed ambaye amemkosoa Muthoni kwa madai ya kuchochea taharuki ya kikabila.
Not just from Lamu, it is therefore regrettable that my colleague made such unfounded claims of ethnic cleansing when the entire Lamu County has been suffering of the external militant and terrorist attacks.
Wabunge waliochangia mjadala huo walitoa wito kwa viongozi hao wawili kushirikiana kushughulikia changamoto za usalama katika eneo hilo.
That we cannot put an ethnic tag on crime. Criminals are criminals. And that is why we have got our security agencies being paid by taxpayers' money.
And as leaders, Honorable Speaker, we must always bear in mind that we bear a great responsibility and duty of care to the people that we lead.
Mbunge wa kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed alisema mashambulizi hayo yanachangiwa na dhuluma za jadi za ardhi.
Historical land injustices zimekuwa sababu ya vita vingi kutokea ndani ya pwani. Mimi ningeomba wapwani wote watritiwe kwa njia moja. Kama ni masala ya mashamba, Wabajuni wakipewa title na wengine wote wapewe title.
Tilio Marco, Darubini.